Mr. Majambo, mbea wa kijiji hiki.
Ilikuwaga zamani, sasa hivi
Nisikilize kwa makini. Kuna jambo unapaswa kulifikisha kwa kila mwanakijiji hapa kijijini.
Jambo gani hilo?
Vizuri. Ni kuhusu wanawake wote kutopata ujauzito hapa kijijini. Na uambie taarifa hizo zimetolewa na Dadi kupitia mizimu. Kwa hiyo mtu yeyote atakayekiuka, kifo kitamuhusu.
Kuhusu yule bwana Pako ni kutoa wasiwasi. Kufikia muda mchache hapa kijijini, taarifa zitakuwa zimeenea pote. Sababu unanifahamu mimi, nikitoka na jambo, nikiingia na jambo. Kwaga nikikosa jambo kwa siku nzima, yani sijisikii la, nakosa amani, nahisi kuugua, mwili unakonda kabisa. Na kwa nini wapate ujauzito? Wakati wapate mali wanapata ujauzito. Hilo ni kosa. Watu watafute mali, sio kutafuta mimba. Hata kama ka mimba ka hivi. Kwa hapo usijali. Kama unavyonifahamu, nikitoka na jambo nikiingia na jambo. Jambo linakuwa la moto moto hivi, mtu linampeleka huko. Kutoa wasiwasi kuhusu hilo.
Sawa. Fanya hivyo.
Vipi lakini hakuna kamsosi nyumbani? Chakula hivi, kakipolo ili nijazie kamwili kwa sababu kamekonda. Napeleka taarifa nzito. Nzito ni mpaka zinanipeleka hivi. Lakini leo sipo huko. Kama unavyonijua, ukiniona tu na jambo. Mr. Majambo, nikitoka nikiingia Mr. Majambo. Kuna kitu kinaniwasha hapa, ni koo la moto. Mdomo ushatoboka huu. Siwezi kukaa kitu rohoni mimi. Takonda mimi kimwili hiki kimbaumbao hiki.
Hey, naambia una jambo gani leo?
Sasa familia ya Mzee Ndimbe. Si unajua sasa hivi tunaongozwa na Dadi Mr. Madevu, beberu si beberu. Sasa hivi tu ukibeba mimba, hata kama nika mimba ka hivi, unazikwa mzima mzima. Mzima mzima unafukiwa. Ukibeba ujauzito na hapo hivyo hivyo, mimba na ujauzito, mimba na ujauzito, hivyo hivyo unazikwa. Ndio sheria ambayo ipo sasa hivi.
Familia ya Mzee Ndimbe hiyo imeamua sasa.
Wao ndio kama Mungu watu hapa kijijini hapa.
Hivi tutaishije hapa kijijini kwa kweli jamani?
Ndio hivyo, hamna kubeba mimba.
Kwa hiyo tushinde kuzaa sisi, mbona wao wamezaliwa?
Hakuna kuzaa sasa, imepitishwa hiyo. Ukibeba tu mimba tu unalo.
Hata muda wa kutengeneza vyungu ishaniisha hapa nilipo.